Manispaa ya Mapanas iliyoko jimboni Samar Kaskazini nchini Ufilipino, kutokana na kuathirika mara kwa mara na vimbunga pamoja na dhoruba, mwaka 2014 UNICEF na kituo cha kukabiliana na majanga kwa wananchi walizindua kituo cha kupunguza hatari za majanga kwa watoto CCDRR. Gary Lavin ni makamu gavana wa jimbo la Samar Kaskazini, anasema lengo la kituo hicho ni kuwajengea watoto na vijana uelewa kuhusu majanga na kuwashirikisha katika kusaka majawabu wakati wa majanga.
We have to protect the children. Ang kabataan,
Lazima tuwalinde watoto na vijana kwa mustakabali si wa jamii yetu na jimbo letu pekee, bali taifa zima.
community, the province, of the entire nation.
Ndio maana tunatakiwa kuhakikisha wanakuwa salama wakati wa majanga na wanapewa ulinzi unaostahili.
Kaya we have to assure na talagang masecure sila during calamity at mabigyan ng kaukulang protection.
Kituo hicho kinawafundisha hatua kwa hatua namna ya kupunguza athari za majanga, kama anavyoeleza Faye Anne Bandila, rais wa kituo hicho ambaye pia ni kijana.
Ang ibig sabihin ng child care ay yung parang involvement ng kabataan.
Kituo hiki kinahusisha watoto na vijana kuanzia kwenye ngazi zote, kuanzia kwenye kupanga, kwa sababu kuna hatari ambazo watoto wanaziona lakini watu wazima hawazioni.
Dapat isa sila sa pagpaplano kasi may mga iba't ibang hazard o yung mga kadelikaduhan na hindi nakikita ng matanda na mas nakikita at aware ang mga kabataan.
Kupitia programu hiyo inayofadhiliwa na UNICEF, shule pia zilifundishwa namna ya kuunganisha kujikinga na majanga kwenye mitaala yao, kama anavyoeleza Mwalimu Maila Brisio.
Nang dumating si Child Center,
Programu ya kupunguza hatari za majanga kwa watoto ilipokuja, tulianza kuunganisha kujiandaa na majanga katika karibu masomo yote. Kwa kufanya hivyo, tunahakikisha kwamba kila mtoto anajua jinsi ya kujiandaa kwa ajili ya majanga.
Kupitia shirika lisilo la kiserikali la KKK, watoto na vijana walihamasishwa kushiriki shughuli mbalimbali za kupunguza maafa, ikiwemo upandaji miti na kuandaa ramani shirikishi ambayo inaeleza waende wapi na wafanye nini majanga yanapotokea. Vijana pia wamepata nafasi katika baraza la manispaa ambapo wanapaza sauti zao kueleza nini wanahitaji, na hii imewezesha manispaa kutekeleza mahitaji yao na kutunga sera zenye kuzingatia mahitaji ya watoto na vijana. Jolan Bagwo ni kijana mwanachama wa KKK na anasema, kabla ya programu hii, majanga yalipotokea tulikuwa tunakimbia kwenye vituo vya kujiokoa tukiwa na wasiwasi bila kujua tutafanya nini.
Noon po, nung
Lakini baada ya CCDRR, hatimaye nikawa mmoja wa vijana waliowezesha kuhamasisha watu na kuwaweka maeneo salama. Programu hii iliyowezeshwa na UNICEF imethibitisha umuhimu wa ushirikishaji wa jamii nzima kwenye kila ngazi ya maamuzi, na kubwa zaidi, imetengenezwa kwa namna ambayo hata uongozi wa kisiasa ukibadilika na ufadhili wa programu ukiisha, bado watoto na vijana wataendelea kushiriki kwenye kufanya maamuzi kwa masuala yahusuyo maslahi yao.